Wakazi wa wadi ya Kariobangi Kaskazini wana matarajio mengi kuhusu kiongozi atakayeibuka mshindi katika chaguzi ndogo zinazotarajiwa kufanyika Alhamisi hii. Tume ya IEBC kwa ushirikiano na vyombo vya usalama imewahakikishia wakazi hao kuwa wameweka mikakati kabambe kuhakikisha mchakato huo unaendelea kwa haki na wazi bila vurugu. Mwanahabari wetu Victor Ngaruiya alizuru maeneo hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ikiwa imesalia siku moja tu kuelekea katika uchaguzi mdogo wadi ya Kariobangi Kaskazini, wakazi wengi wanasema wanatarajia kiongozi mwenye maono atakayechochea maendeleo hususan kwa vijana katika eneo ambalo wamedai kukumbwa na changamoto si haba.
Maneno ya MCA nini yenye tumeshaipitia ni ukosefu hata wa stima hapa, ukosefu wa maji. Unakuta mtu anatembea kila mahali pakubwa kutafuta tu maji peke yake.
Baadhi ya wakazi hata hivyo wanasalia na shaka kuhusu ahadi za baadhi ya wagombea, wakisema hawakuona utekelezaji wa majukumu yao walipokuwa mamlakani.
Tulikuanga na MCA mwenye alikuwa Maina Njoka. Tumeona nini yake, lakini hatukumwamini. Sasa ndio anasema ati asamewa arudie ile nini alibakisha, lakini hiyo sisi kama binadamu hiyo hatutakubali.
Hata hivyo wamemmiminia sifa kedekede aliyekuwa mwakilishi wa wadi hiyo mwenda zake Joel Munuve, wakisema alileta matumaini kwa jamii.
Tulikuwa tunamtambua sana, sana. Malights ziliwaka, kukakuwa kusafi. Sasa hata sasa tunaomba mwenye ataingia tena pia azidishe zaidi.
Wagombea 16 wanawania nafasi hiyo iliyoachwa wazi kufuatia kifo cha Munuve mnamo Aprili 22 mwaka 2025, akiripotiwa kuanguka ghafla, kuzirai kisha kutangazwa kufariki alipofikishwa hospitalini. Kampeni zinaendelea kwa mbinu tofauti, wengine wakifanya kampeni nyumba kwa nyumba kuwarai wapiga kura.
Kampeni pia ilienda vizuri na hatukuwa na shida yote ya, na naomba kushukuru pia wagombezi kwa walifuata vizuri Electoral Code of Conduct.
Kwa upande wa usalama, serikali imesisitiza kuwa maandalizi yamekamilika kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa utulivu bila mikusanyiko itakayoweza kusababisha vurugu.
Kwa sababu tumeweka usalama ya kutosha, wakipiga kura hakuna haja wakae hapo wakisema wanalinda kura. Hapana, wakishapiga kura ni haki yao. Serikali imeweka walinda usalama hapo, waende nyumbani.
Wengi wana matarajio mengi kutokana na chaguzi hizi ndogo, huku tume ya IEBC kwa ushirikiano na maafisa wa usalama wakisema kuwa watahakikisha kuwa mchakato huu umeendeshwa kwa haki na uwazi. Victor Ngaruiya NTV katika wadi ya Kariobangi Kaskazini, Nairobi.